Sitaki kutolewa kizazi, lakini kila hospitali ambayo nilikuwa nikienda ninaambiwa hii shida yako, kwa sababu hicho kizazi chako kinaonekana hayo madude yamejaa kizazi kizima, kwa hiyo hatuwezi kusema tunatoa au tunachonga, sababu tutakitoboa toboa. Ndivyo. Kwa majina naitwa Vicky Valerian Malissa. Nashukuru Mungu niko mbele yenu kwa siku ya leo. Nilikuwa na changamoto ya myoma, ambapo changamoto hiyo ilianzia nikiwa katika nchi moja ya nje ya Tanzania. Kule ndo niligundulika na ugonjwa huo, lakini kule walichonishauri waliniambia sitaweza kuendelea kuishi pasipo kutolewa kizazi. Labda kama nataka nitolewe kizazi ndo naweza nikaendelea kuishi na afya yangu ikawa njema. Nilivyofika Tanzania nilitumia gharama nyingi, kwa sababu mimi shida yangu kwa nilikuwa sitaki kutolewa kizazi. Lakini kila hospitali ambayo nilikuwa nikienda ninaambiwa hii shida yako, kwa sababu hicho kizazi chako kinaonekana hayo madude yamejaa kizazi kizima, kwa hiyo hatuwezi kusema tunatoa au tunachonga, sababu tutakitoboa toboa. Ndivyo walivyoniambia. Hapo cha msingi ambacho tunaweza tukakusaidia tukutoe tu kizazi. Hicho ndio walichoniambia. Lakini nashukuru lakini na gharama pia nilitumia nyingi, zaidi ya milioni kadhaa nilitumia. Lakini nimekuja hapa nimekuwa rahisi, ambapo hadi nikasema ningejua tangu mwanzo nisingetumia gharama zote hizo katika hospitali nyingine tofauti tofauti. Shukuru nimefika katika hospitali ya Temeke, nimekutana na madaktari wazuri, wamenifanyia huduma sahihi. Maana ni walifanyia wanicheki wakakuta kweli uvimbe upo na ni mkubwa. Wakaniambia hii shida ni rahisi na tutaweza kukufanyia na utatoka salama. Nashukuru Mungu nilifanyia ile huduma na nimetoka salama, na siku ya leo nimekuja tena kwa ajili ya vipimo, kwa ajili ya kuangalia afya yangu, maana pia katika mzunguko wangu wa hedhi unaenda sawa kama wanawake wengine. Mara ya kwanza mpaka nikajua kama nina changamoto, mimi ni mtu wa mazoezi, ambapo nilikuwa kila nikitoka kazini naenda gym kufanya mazoezi. Lakini kipindi nikienda mazoezi nashindwa kufanya vile ambavyo natakiwa nifanye. Najikuta mwili unauma, viungo vinauma, nakosa kupumua vizuri. Sasa nikawa najiuliza hii ni shida gani ambayo imeniingia katika mwili wangu. Lakini hiyo siku period pia zikawa zinaingia mara mbili katika mwezi. Iliingia ndani ya miezi mitatu. Nikaona bora niende hospitali kuangalia afya yangu. Nikafika nikawa nimemuelezea daktari, akaniambia nikachukue vipimo. Baada ya hapo nimeenda nimechukua vipimo, ndo nikagundulika na tatizo la myoma. Kusema ukweli, mimi nawaambia jamii ambayo inayonizunguka wenye tatizo la myoma, uvimbe wengine wanaita, wasiwe na wasiwasi. Huduma zipo hapa hapa Tanzania na ni kwa gharama nzuri ambayo ni kila mtu anaimudu. Kwa hiyo waje katika hospitali yetu ya Temeke ambapo watakutana na madaktari bingwa wenye uzoefu na watawapa huduma ambayo inastahili.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, ni daktari bingwa magonjwa kina mama na
Cha lugha cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo, tunatoa kozi hizi za kompyuta kwa gharama nafuu, na tena kozi hizi zinafundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo mtu anapojiunga anafundishwa sio kidarasa, lakini anafundishwa yeye mwenyewe kwenye kompyuta yake na kwa vitendo, na kwa hiyo masomo yanakuwa ni rahisi na kwa muda mfupi mtu anaweza kayamudu vizuri. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote, kuwaomba wazazi walete watoto wao, vijana wao waje wafanye kozi ya lugha ya Kiingereza, English course, lakini wajifunze wafanye pia kozi ya kompyuta ambayo pia itawasaidia, na pia wanaweza kuchagua hata kusoma lugha nyingine nyingi ambazo tunafundisha na pia vitu vingine vingi tunavyofundisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema ninawakaribisheni sana, karibu ISIL, kituo cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo. Tupo hapa Isamilo karibu na jengo la maji au Maji House, si mbali pia kutoka Medical Research, tuko hapo katikati, na tuko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 1 usiku. Kwa hiyo ni kukaribisheni nyote, karibuni sana, na mnaweza pia mkawasiliana na sisi kwa 0754664933 au 0784664933. Karibuni sana.